Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Karibu sana kwenye Nipe Tano. Unaona maadhi fulani hivi, mambo kama yamebadilika hivi fulani. Leo tutaka tuzungumze mambo ya pwani ya pwani hivi. Yeah, ni mziki wa taarabu hivi, maana yake na mchakato mzima unavyokuwa mpaka mapokezi yake yanavyokuwa kwa jamii, na tunaye mkongwe hapa muziki wa taarabu. Kwanza asante kwa wewe ambaye unatufuatilia Nipe Tano, nashukuru sana wadau wa mikoa mbalimbali, na ambao kuna shangazi wa Singida na shangazi wa Manyoni wanafuatilia sana hii. Haya, shabiki huyo sasa, yeye ni shangazi wa Singida na kuna shangazi wa Manyoni vile vile, wanakusanya kijiji basi wanacheki Nipe Tano kupitia TBC1 ama TBC2, lakini unaisikiliza kupitia TBC FM. Mimi ni Khalid Gangana na leo tupo na mkongwe wa muziki wa taarabu BI.PATRICIA HILLARY. Karibu sana mama,
Asante, nashukuru sana.
uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa.
Sawa, tumepiga njiwa hii. Sauti fulani hivi, ile sauti ambayo ulikuwa uko nayo kipindi kile ndo mpaka leo ipo, ama sauti nayo ilikuwa ya ujana ujana, sasa hivi imebadilika
Ipo pale pale, haijabadilika kabisa.
vile vile? Basi baadaye tutapata kionjo hivi, tukumbushane baada ya mazungumzo, maana mambo yanaweza kawa matamu hapa tukajisahau bure, lakini tupate hiyo burudani kidogo hivi angalau.
Asante. Inshallah.
Na unakumbuka ilikuwa ni ukiwa na miaka mingapi wakati njiwa unaitoa?
Nilikuwa na miaka 16.
Kwa hiyo uliimba ukiwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo.
Sasa hivi ni baada ya miaka mingapi?
40 sasa.
40. Kwa hiyo ni kama 50 na hivi sasa hivi. Na tuna tafsiri vipi? Ni nyimbo ambazo zilikuwa kwenye bendi yako ya JKT, maana ulikuwa JKT, ama ni nyimbo zako tu mwenyewe hizi?
Nilikuwa JKT. Nikiwa ndani ya JKT ndo nimetengeneza hii nyimbo. Mwaka 80.
Mwaka 80. Okay. Kwa hiyo bado ni milki yako ama milki za JKT au wote wote?
Ni miliki, yani ni miliki yangu sasa.
Kwani JKT kikundi kile kimekufa?
Kipo, mimi nimeshaacha kazi jeshini.
Ah, umeacha
Nimestaafu, kwa hiyo nafanya kazi zangu mwenyewe. Kwa hiyo pia ninaruhusiwa kutumia nyimbo zangu.
Ah. Na umestaafu kwa hiari?
Kwa hiari yangu mwenyewe.
Maana tunaona bado ukipiga umri huo wa kustaafu bado.
Ni kwa hiari yangu mwenyewe.
Kwani mwanajeshi tena anastaafu?
Ehe.
Bado una ule wadhifa wa mwanajeshi ama ndo umeshavua?
Mimi nimeshavua, ila wakiniita na kuwa ndani mikononi mwao na niko mwanajeshi.
Lakini nyewe pia si mnawekwa kama akiba, ikitokea dharura hivi mnahitajika.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo uliishi maisha, ulikuwa mwanajeshi.
Kabisa mwanajeshi, tena bonge la mwanajeshi.
Bonge la mwanajeshi una maana gani?
Nilikuwa sergeant wa jeshi.
Okay.
Nilipata vyeo vya jeshini, kozi zote nilifanya.
Hongera sana.
Nashukuru.
Shughuli za kijeshi nazo zimefanyika hapa.
Asante. Zote nimefanya, hakuna ambayo nimeacha.
Kupiga kwata.
Kila kitu, maparedi, kuruka vikwazo.
Kulikuwa na operation yote ambayo uliwahi kuifanya jeshini?
Za ulinzi zipo, zikitokea labda kama hivi kumetokea janga, tunakaa standby. Nimefanya.
Sasa mtu anaweza akatafsiri mwimba taarabu na mwanajeshi wapi na wapi? Watu wa taarabu wanaonekana watu fulani line line hivi.
Yaani saa ya ile jeshi, mimi ni mwanajeshi kamilifu. Nikiingia kwenye muziki pia naweka gwanda langu pembeni, naifanya kazi ya muziki.
Na kipindi hiko mlikuwa mnaruhusiwa kufanya matamasha nje ya jeshi JKT?
Tulikuwa tunapata mialiko mikubwa tu tunafanya ndani na nje ya hizi nchi za Afrika na Ulaya. Tulikuwa tunaruhusiwa. Sababu ni vikundi vya burudani ndani ya jeshi.
Kwa hiyo kipaji ndo kimekupa ajira ya jeshini.
Kabisa. Wamenichukua kwa kipaji hiki cha kuimba. Baadaye nimefanya kazi kama miezi mitatu, nikapelekwa kozi ya kijeshi ya awali.
Kwa sababu nasikia lazima upelekwe jeshi kozi.
Nikaenda ya awali, nikiendelea na kazi yangu ya jeshi ndani ya na muziki mpaka nikamaliza kozi zote.
Aise. Na wanasikia walikukuta ukiwa unafundisha mwenye nyimbo za kwenu Tanga huko.
Nilikuwa nimemaliza kusoma shule ya ufundi mwaka wa pili. Kwa hiyo wakahitaji kupata wasanii kutoka mikoa mbalimbali. Sasa waliokuja kwenye mkoa wetu wakaja kwa ajili ya kuangalia ngoma ile ya Mdumange, kama nilivyoimba ni Mdodo. Basi baada ya pale mimi nilikuwa sipo, niko nyumbani, babangu mkubwa alikuwa ndio mwenyekiti kipindi hicho.
Nyumbani wapi? Lushoto?
Mazinde, wilaya ya Korogwe, Mazinde.
Korogwe. Oh, okay.
Kwa hiyo baba mkubwa, mimi ni Msambaa kabisa.
Wewe ni Msambaa kwa hiyo.
Okay.
Baba mkubwa akatuma mtu, mimi nikaja nikaitwa, nikaambiwa nahitaji wakusikilize sauti yako hawa watu kwa kutumia ngoma zetu. Ndio nikaimba nyimbo ya Mdumange, da wanajeshi wakafurahia, wakasema huyu anatufaa kwenye kuimba na atakwenda kutufundisha hii ngoma ya Mdumange tuifahamu ndani ya jeshi. Sababu kulikuwa vipo vikundi vya burudani kule.
Lakini sasa vikundi vya jeshi sasa hivi si kama kipindi hiko ilivyokuwa.
Kuna vitu
Sababu hata hiyo JKT taarabu hatuisikii hivi.
wapo labda tu sijui kama wana rekodi, sijajua kwa sijawafuatilia. Lakini mambo ya ngoma, dhifa zote za kitaifa, ngoma na kwaya wanafanya. Ukisikia mgeni yoyote anaingia kwenye hii nchi, lazima vikundi vya jeshi viende airport.
Na sasa kuna zungumzia kile cha taarabu.
Taarabu si sana kwenda airport.
Yani kwa kwenye shughuli zake zingine za kawaida kupiga.
Kwenye kama kwa na dhifa wanachukuliwa wanaimba kwenye dhifa za kitaifa.
Hakuwa na fani nyingine zaidi ya hiyo? Ufundi wako ulikuwa umeenda kusomea ni ufundi gani?
Mimi nimesomea cherehani. Nilisomea cherehani, nikasomea upishi na sanaa kidogo za biashara.
Ipi ambayo ulipenda sana ulifanyia kazi hapo kwenye cherehani?
Nilipenda kushona sana.
Kwa hiyo ulikuwa unashona.
Sana, nimeshona.
Nafikiri ni fani ambayo vijana wengi sana wa Tanga hivi walikuwa wakimaliza tu shule hivi, hususan watoto wa kike, nenda kasome hii.
Wanasomea na wanashona vizuri sana nguo zao sana.
Ushindani lakini kama nao si sana hivi, wao hawaitumii sana na sanaa ile ya kushona kwenye ushindani wa kibiashara.
Hajaingia kwenye ushindani. Hapana. Mtu tu anafanya ile biashara ya kushona, yeye mwenyewe anapata tu wateja kutokana na ushonaji wake.
Zile nguo za sikukuu, uniform,
Yani saa yoyote, yani nguo hivyo za wanawake, za wanaume.
kiraka. Ushakutana na kiraka kiboja matata, mtu kaleta bukta yake, akamwambia sasa jamani, hii nguo si uiache tu.
Yani sijawahi kushona kiraka, nashona tu nguo hizi ambazo zinatakiwa ziwe sawa.
Mama, hakuna bendi nyingine ambayo ilikutaka kipindi hiko kwa bendi yako JKT man?
Wamenitaka sana, lakini mimi nikasema siwezi kuzunguka. Napenda kusimama kwenye bendi yangu hiyo ya JKT mpaka nimemaliza.
Na ulikuwa unakataa kwa sababu ulikuwa kwa ajira ya jeshi ama
Ni ajira ya jeshi pia niliipenda sana yangu, sikupenda kuhangaika. Mwanamuziki hutakiwi kuhangaika mara bendi hii mara bendi hii, utaonekana hauko sawa sana kimuziki.
Ushindani ulikuwaje kipindi hiko? Maana JKT ilikuwa ni moto.
Ulikuwa mkubwa sana, tulikuwa tunapambana, kulikuwa na muungano kipindi hicho. Kukawa na bendi ya jeshi nani JWTZ, kukawa na bendi magereza. Lakini tulikuwa tunatingisha sana JKT.
Vibao vile.
Tulikuwa tunapambana, maana ilikuwa niko mimi, marehemu Shakila, marehemu Elizabeth, Mzee Isa Matona marehemu, Mzee Ubia, kina Nungano.
Mzee Isa Matona.
Yani bendi ilishiba wasanii wazuri, waimbaji wazuri sana.
Taja Mzee Isa Matona hapo, mzee wa kimasomaso eh? Wa nyimbo fulani ya harusi harusi hivi.
Kabisa. Yule mzee alikuwa mwimbaji mkubwa.
Na hapo kwenye Shakila watu wanachanganya. Sasa ingine watu wanakuchanganya wewe na Shakila kwa kusikia, wasipokuona.
Na ndivyo hivyo.
Hiyo nayo ilikuwepo tangu zamani kuchanganya hivi.
Tangu zamani. Hata alipofariki yeye niliambiwa nimefariki mimi.
Yeye alikuwa kwenye bendi gani?
JKT alitolewa Tanga kwenye bendi za uraiani kule, akaletwa kwenye bendi ya jeshi.
JKT pia.
Tukaungana naye.
Kwa hiyo mlikuwa wote wawili.
Tulikuwa waimbaji, tulikuwa waimbaji wakubwa watatu. Marehemu Shakila, marehemu Eliza na mimi Patricia Hillary.
Jukwaa ilikuwaje sasa? Si vumbi hapo mama.
Sio mchezo. Yaani wanaulizana wamuanze nani, maana wote ni wakali na bendi nyingine zikishaona tushaingia sisi.
Watu walitawanyika.
Tafrani. Tulitingisha.
Mpaka sasa hivi tunaweza tukakuita malkia wa taarab ama ni kipindi hiko? Sasa hivi si sana. Au haustahili jina kwa sababu wapo vijana wengine wameibuka.
Yani sijawahi kujiita hiyo malkia. Sipendi.
Lakini watu wamekuita
Nilishaitwa nikiwa Mombasa, wameniita hudi hudi wa Tanzania.
hodi hodi, maana yake nini hiyo?
Kama pambo. Yani kama pambo bichi kutoka nchi ya Tanzania. Nilivyokwenda Kenya kufanya show, walinipa hilo jina kwamba tunakuita hudi hudi wewe kutoka Tanzania. Sijawahi kujiita malkia mimi, si hapana.
Haustahili ama Au upendi tu kujifaragua?
Watakaosema mimi ni malkia ni wanaoona kazi zangu. Lakini mimi siwezi kukiri kwamba mimi ni malkia, hapana.
Na mziki huu nje ya mipaka nao ilikuwaje? Soko lako watu walipendaje sana?
Walipenda sana. Nimepata mialiko mingi sana. Kiukweli nchi za Afrika zote nimemaliza.
Nchi zote Afrika.
Zote nimetembea.
Na hiyo ilikuwa unaenda kupiga taarabu.
Ni music ya taarabu hii kabisa. Na Ulaya nimeenda kwa ajili ya hivi. Niliondoka na wazungu fulani hivi. Tukaenda Finland, walipenda.
Finland wazungu wenyewe vidole juu hii sana tu.
Wamependa kabisa. Nyimbo zangu zilibadilishwa zikachapwa Kiingereza na Kiswahili kwa sababu kuna Waafrika pia wako kule.
Kwa hiyo taarabu iliimbwa hadi Kiingereza.
Wao kule wakapewa makaratasi wanasoma.
Wao wanasoma ule ujumbe kama subtitles zile.
Ehe, ujumbe. Unashtukia tu mtu anatoka kule anaruka anakuja na kukumbatia kutokana na message. Na akisikia na sauti basi ni kumshukuru Mungu.
Na ile Njiwa, nyimbo zote wewe mwenyewe ulihusika katika uandishi ama kuna waandishi walitengeneza, walitunga?
Yani ile nyimbo, plani ya nyimbo ilikuwa ni ya kwangu mimi mwenyewe. Na nikaanza kutengeneza, ndio nikashirikiana na marehemu Mzee Ubia Hassan. Alikuwa mpiga organ kwenye kikundi cha JKT Taarab. Mimi nimemkuta ndani ya kikundi akiwa mtu mzima sana. Lakini alikuwa mpigaji mzuri sana yule mzee na mwimbaji mzuri wa nyimbo za Kitanzania na Kihindi. Sasa yule mzee mimi nilipompa yale maneno yangu akanisaidia kiasi fulani na akaniambia haya maneno yako nataka tuimbe kama tunaimba melody ya Kihindi kidogo. Kwa hiyo ndo tukatengeneza mimi na yeye nyimbo ikawa nilikuwa ni hiyo nyimbo ya Njiwa, Jamani Mapenzi, na nyingine ilikuwa inaitwa Light Ungelijua.
Na ulikuwa unatatizo sana na mapenzi, idea za nyimbo, nasema saa nyingine nazunguka maisha hivi. Kwako ilikugusa hiyo moja kwa moja?
Nafsi yangu haijawahi kunitokea. Lakini kwa sababu nimeingia jeshi nikiwa nakuta wa mama watu wazima wako pale, mabinti wamepitia maisha ya hivyo, mimi haikunihusu.
Wapitia hayo maisha.
Mimi nikatengeneza tu kwa yoyote ambaye inamfika basi iwe ni hivyo.
Nilijua labda ulimtuma njiwa hivi kwa mtu fulani, kwa mzee hivi.
Kipindi hicho yani nilikuwa bado yani niko mdogo.
Nikajua basi labda mzee alitokana na njiwa baada ya kutumwa hivi.
Namna.
Na njiwa ile ilitafsiriwa kama mshenga, mbea ama chawa tu hivi.
Yule nimpeleka habari kwa kweli.
Sasa kwa sasa hivi ndio tutamtafsiri chawa.
Namuita chawa. Nimpeleka ujumbe yule.
So kuadi. Yeye alikuwa anapeleka tu maneno au
Yule ni mpelekaji, hakuwa kuwadi kiukweli, kwa sababu kama angekuwa ni kuwadi angekwenda kuforce majibu yarudi. Lakini yeye alipeleka, akatulia.
Alipeleka tu bana. Kwa hiyo wewe mwenyewe huyo mpelekewaji aamue.
Aamue kujibu au anyamaze.
Wimbo huu wa Njiwa wasanii wengi wamerudia rudia hii kwa kupenda, hususan wasanii wa sasa hivi.
Kabisa.
Nafikiri JD pia hata Alikiba kwa staili yake hivi hakukuwa na shida kwenye ruksa,
Ruksa nimetoa mwenyewe. Kila uliye,
lakini ni lazima walikuwa wanakucheki kwanza hivi.
yani bila kunicheki.
Bi Patricia.
Mimi ni mama na walipenda kazi yangu. Wengine pale ni family friend. Kwa mfano Lady Jaydee mimi ni family friend kwetu. Wa wengine wa Lina pia alirudia, kuna mwingine anaitwa Nali binti mdogo naye amerudia, lakini ni kwa kuniomba na nikatoa kwa ridhaa yangu bila kuchukua chochote na kabisa.
Bila shida. Sasa hivi Bi Patricia anafanya shughuli za muziki wa taarabu au ni mwalimu ama ni nini kinaendelea kwako? Maana jeshi kule umestaafu, haya kwenye muziki huu kwa taarabu upo kwenye nafasi gani kwa sasa hivi?
Mimi kwanza ni mwalimu mzuri sana wa kufundisha mtu akipenda kuimba, na kazi ninazifanya za muziki. Nachanganya sasa hivi. Naimba mduara, naimba nyimbo nyingi tu, taarabu pia naimba. Kwa mfano sasa hivi zipo nyimbo ambazo tumeshaandaa, ziko kama nyimbo tatu. Utapata mduara ndani, nyimbo za kileo, utapata na taarabu hapo ndani, na nyimbo ya kitanga pia ipo.
Na zinarekodiwa kwa ajili ya kwenda kwenye vyombo vya habari ama una perform tu mwenyewe kwenye majukwaa huko?
Hizo naziandaa kwenda kwenye vyombo vya habari. Nitafanya shooting nyimbo mbili, nyingine nitazisukuma kuja kwenye maradio kwa ajili ya kusikilizwa na watu wangu, mashabiki wangu.
Kwa mfano wimbo Njiwa haukuwa na video eh?
Ulikuwa na video muda mrefu sana, imekaa imechezwa sana kama miaka 5 hivi.
Video. Ungetamani uirudie hivi video kwa sababu kwa kipindi hiko pengine hakukuwa na ubora kiasi hicho.
Natamani sana kurudia, lakini yani hali
Hali si hali.
si hali, sijakaa sawa sana, lakini nahitaji kama akipatikana mtu wakiniambia nirudie kuifanyia video nitashukuru sana.
Nafikiri katika wimbo zako zote hii itakuwa ni bora zaidi wa Njiwa, ama kuna wimbo gani ambao ulikuwa unauweka kwenye kiwango kwamba wow, huu ni mkali sana huu?
Nimejitahidi sana hii nyimbo nilifanyia kazi. Nimejaribu kutunga nyingi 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 za kuweza kuifunika hii nyimbo, lakini inashindikana. Nadhani ni ile wanavyosema awali ni awali, huwa hakuna awali mbovu.
Kwani huu ndio wimbo wako wa kwanza katika kuimba
Katika kuniweka hapo nilipokuwa, ilikuwa ni nyimbo ili ni Njiwa na nyimbo fulani ambayo ni ile mapenzi matamu ni wapo na hivyo, ile ambayo alikuwa anaimba Resi.
uliposimama?
Ndio zilikuwa nyimbo mbili, lakini hii ikashika nafasi kubwa.
Ah, kumbe hadi ule wa alorudi RC ulikuwa ni wimbo wako.
Ni nyimbo yangu ya.
Na goma jingine hili hapa, matata mengine haya. Mapenzi. Hebu tusikilize kidogo mapenzi yanavyotatiza mtu. Bibie bibi mwenyewe yupo hapa.
Mapenzi yananitatiza, enyi wenye ukarimu siri na watobolea, enyi wenye ukarimu siri na watobolea, moyo umepata sumu madawa ya kufa, moyo umepata sumu madawa ya kufa, kupenda kitu adhimu nawaambia kuna baa, kupenda kitu adhimu nawaambia kuna baa.
Mapenzi yananitatiza hiyo.
Mapenzi
Hatari.
kulala siwezi, kusema siwezi, chakula sitaki na kiona sumu.
Hiyo kuna muda kabisa mtu unaona kula hutaki, kila kitu huwezi kufanya kwa sababu ya mapenzi eh?
Yanawakuta watu hayo.
Watu mpaka wanajiua.
Yes. Kabisa.
Kuna mtu mmoja hapa naye ameuliza hivi, na vipi muulize huyo mama wimbo wa Chura nao aliimba yeye, anaitwa alitunga yeye, anaitwa Simon Mbile, yuko Bukoba. Wimbo wa Chura.
Kwamba nimetunga mimi?
Hey.
Hiyo nyimbo alitunga mzee mmoja alikuwa anaitwa Ali Mtoto Sefu. Ndio alitunga hiyo nyimbo, tukaiweka weka, ilikuwa ndani ya JKT.
Na wote ilikuwa JKT hiyo.
JKT kulikuwa na nyimbo zinatungwa kubwa sana. Kulikuwa na Kuku na Yai.
Kuku nayo uliimba wewe?
Ameimba Eliza. Kuna Pazia. Yaani kulikuwa na nyimbo ambazo zinatungwa kubwa. Kulikuwa na mtunzi mzuri sana kule.
Yaani kule bwana ilikuwa ni balaa kwa sababu nikiangalia nikipitia zile hazina zile za zile nyimbo.
Kabisa. Alikuwa anatunga sana yule mzee.
Ni mzee nani?
Ali Mtoto Sefu ni marehemu sasa, alifia akiwa Toti.
Ali Mtoto Sefu. Ah, alitoka kule akaenda Teti eh?
Na walimchukua Toti, amefia huko.
Ah.
Lakini alikuwa mtunzi mkubwa sana.
Sasa ni balaa. Kwa hiyo ukiacha mbali ya kuimba, haupigi show hivi sehemu labda kwa sababu ma legend wengi wa Kongo wengi wana bendi bendi zao hivi, wanatulia kwenye mahoteli, wana sehemu maalum hivi. Ukimtaka Bi Patricia unaenda sehemu fulani kwenye kiota hivi. Wewe au haujaanza hivyo?
Hapana, bado sijaanza mimi, ila show nafanya. Hata juzi siku ya wanawake nimefanya show, nimepiga show. Napiga show hata kwenye maharusi, kwa kualikwa, kwenye send off, mtu akihitaji.
Kwa kualikwa. Unaonaje usiwe na siku yako moja hivi kwa wiki hivi, hata siku mbili hivi, bendi Bi Patricia, miziki mizuri kama hivi unaimba hivi?
Nahitaji kufanya hivyo, lakini vyombo sijapata bado. Nahitaji. Na nikipata nadhani itakuwa ni kubwa sana hiyo siku ambayo nitakuwa nafanya performance. Sababu na watu ambao na vijana wanaimba vizuri sana, vijana wangu.
Kwa sababu tuna watu ambao wanaweza wakaitikia.
Na pia ni waimbaji wazuri.
Okay.
Vyombo sina tu, lakini nahitaji kufanya hivyo.
Mziki ulikuwa ni mziki, taarabu ulikuwa ni taarabu kipindi hiko, tungo na hata utulivu.
Kabisa.
Sasa hivi unatoa tathmini gani kwa mziki wa taarabu ulivyo?
Kabisa. Sasa hivi kuna taarabu nyingi. Taarabu kama taarabu imekaa kidogo nyuma baada ya tara dansi kuanzishwa. Zile rusha roho, zile rusha roho zile.
Tara dance, yeah.
Sababu walikuja na kishindo kuibadili taarabu, wakawa wanaimba manyimbo hayo kama mnavyoyasikia, wakawa wanaweka madansa, wanacheza mle. Ikawa kidogo taarabu asilia ikawa na ushindani sana, kwa sababu sisi tulikuwa hatufanyi biashara, ile ilikuwa ni starehe. Hawa wamekuja kibiashara, kwa hiyo wakapata nafasi ya kwenda juu. Lakini mtu kama atapata vyombo anaweza kupiga taarabu asilia na watu wakapenda. Watu wanapenda sana hii music ya taarabu asilia.
Okay. Na unaona ni sawa lakini kwa hii taradance.
Mimi nasema ni sawa kwa sababu wao wanafanya biashara na ndio wanasema wanapata kipato. Kwa hiyo ni sawa kwa sababu inawapatia chochote, lakini kikubwa ni kubadilisha kule ambako kunatoa maana ya ile taarabu, maneno makali ambayo yako wazi. Sisi tulikuwa tunafunika maneno, mtu hawezi kutambua ninaimba nini. Sasa ni kupunguza tu kuyaweka wazi, kupunguza kutovaa nguo mbaya watu wanaoingia kuingia kwenye ile taarabu dance. Wako vizuri kwa sababu ni biashara na maisha yao. Huwezi kukataza ile. Huwezi kukataza.
Zaidi ya kusafiri, kwa sababu Afrika nzima umetembea wewe na pengine na nchi za Ulaya hivi, ni mafanikio gani mengine ambayo unaweza kusema unajivunia hivi Bi Patricia kwenye muziki wa taarabu?
Mafanikio yangu kwanza ni kutambuana na watu na kazi yangu imekwenda mbele. Mafanikio mengine ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sipangi, nakaa nyumbani kwangu, watoto wangu wamesoma, namshukuru Mungu. Sina maisha mabaya kihivo. Ndio ninachojivunia.
Maisha ya kupata riziki yapo yani.
Yapo, namshukuru Mungu.
Na bado kwenye hii mnyororo ule wa muziki wa taarab ndio unakuingizia vitu.
Kiasi napata. Kwa mfano nikipiga show napata pesa. Hivyo.
Watoto wako kuna mmoja yoyote ambaye ana sauti fulani ya kumtoa nyoka pangoni hivi kama sauti yako ilivyokuwa hatari?
Kwa mtoto niliyezaa mimi ana rap kabisa.
Anachana. Ni mwanamuziki.
Hajajitokeza tu lakini ana hivyo. Watoto wa wadogo zangu ndio wamechukua nani yangu.
Watoto wadogo zako ndio wamechukua kwenye muziki huo wa taarab.
Wanaimba na
Lakini mtoto wako ni ana rap. Unamsaidia atoke kwenye game?
Akiwa tayari, manake yuko kwenye mambo ya kumalizia malizia mambo ya chuo.
Na una mtoto huyo tu mmoja?
Nilijaliwa kupata wawili, mmoja alifariki kwa ajali.
Bahati mbaya, pole sana.
Asante. Kwa hiyo naye mmoja. Lakini na watoto wengi kwa sababu ndugu zangu wameniachia watoto.
Yes, na watoto kama hao, kama ulezi lazima uwepo kwenye family.
Kabisa.
Shangazi, mama mdogo, nini nini. Na nimeona kwenye sasa hivi umekuja kwenye ulimwengu wa mitandao, Bi Patricia, ukiingia Instagram pale umeandika Patricia Hillary, alafu kwenye mabano umeandika Njiwa.
Naam. Naam.
Mambo yale unafanya wewe, unayo macho haya kuona, kutype vyote vile, ama una kijana hivi ambaye amefanya yale mambo?
Mimi nina mtu anayesimamia kazi zangu ambaye ni mtoto wangu Plus Deus Rashidi, ndiye anayefanya zile kazi zote.
Na ndio huyo ana rap, au sio? Ndio huyo huyo.
Kabisa.
Au ndio huyu ni? Ndio huyu kijana. Na ndio anafuatilia hizo mambo kama manager.
Akikaa akijipanga vizuri ni meneja wangu, ndo anasimamia kazi. Akikaa akitulia anachana vizuri sana.
Okay. Kaka vipi Watanzania wakuone kidogo hapo? Karibu pale kidogo watu wakuone angalau tu uonekane tu hata sura hivi. Pale kwa mama, zunguka pale. Yes, huyo ni mtoto wake huyo ambaye ni Patricia Hillary. Unaitwa nani brother?
Plasduce Rashid.
Plus
Plasduce Rashid.
Deuce Rashid.
Rashid. Yes.
Mbona hilo jina kama si la kipwani hilo? Plus Deuce.
La Kirumi hilo.
La Kirumi. Nani amempa hilo jina?
Kampa babangu mdogo.
Babake. Babako mdogo. Okay. Na upo kwenye mziki pia wewe?
Niliamua kustop sababu nilivyoenda masuala ya kusoma soma, unajua yakawa amenifanya niwe busy sana.
Ndio.
Sasa nilivyorudi mara ya pili nikaona sio lazima kila mtu aimbe. Tunaweza kumfanya mama akarudi kwa namna nyingine ya kitofauti. Kaona basi sawa, ngoja mimi niachane na huku nihamie upande wa pili.
Msupport hivi kwenye social media hivi.
Yes.
Na mama naona na ma YouTube channel nini.
Yes. Yaani all digital platform.
Hebu unaweza ukakumbusha watu ni kwa jina gani sana, kwa sababu watu ni wengi kule. Mtu anaweza kaandika tu ambalo inafanana na yeye nini akapata faida yeye. Mama kwenye Instagram yake ni nini?
Anaitwa Patricia Hillary.
Patricia Hillary.
Patricia Hillary.
Ndo ile Njiwa.
Yes, mabano Njiwa pale unapata.
Na hata zile nyimbo za zamani naona mmezitengeneza kwenye makava mazuri, na mpango wa kuziweka kwenye kuziuza kwenye media hizo za platform za online.
Tayari zipo online. Mtu ukiingia pale unaweza kuzipata. Ukiingia YouTube unapata, ukiingia Audiomack unapata, ukiingia Shazam unapata. All digital platform.
I say, safi sana, nashukuru.
Shukrani.
Sasa ni mtoto wake huyo Bi Patricia akizungumza kidogo, maana naona mama kwenye Instagram pale. Sasa unamwambia mama kijana, unamwambia picha fulani fulani ya posti, ama kuna picha kadhaa kadhaa tu yeye mwenyewe akiona aposti? Maana naona ulimpongeza hapa mwanangu Lulu Elizabeth kwa kuolewa hivi.
No.
Ulimwambia bwana Plasduce posti mzigo huu ama mzigo mwenyewe posti mwenyewe?
Nimemwambia mimi mwenyewe baada ya kuona Lulu, nimeona amekwenda kwenye maisha mengine, nikamwambia huyo hapa, hebu fanya hivi.
Na maneno pia mnashauriana.
Ya busara tu wewe, namwambia andika hiki mwanangu, naye anaongeza sababu yuko ni ana busara sana.
Uliwahi kuwa naye karibu Lulu nini hivi?
Sijawahi kiukweli.
Ni kama ulikuwa shabiki yake.
Ni shabiki yake kwenye kazi zake. Tunakutana tukiwa kwenye mambo kama hivyo, lakini sijawa wa karibu kihivyo. Sasa baada ya kuona kafanya hili tendo nikafurahia, nikamwambia basi mwanangu, hebu fanya hivi.
Kuna kipindi fulani iliripotiwa kuwa kama ulikuwa karibu sana na marehemu Ruge. Kulikuwa na kazi gani zinafanyika hivi?
Ndiye alikuwa meneja wangu.
Na kulikuwa kuna mpango hivi labda mzuri zaidi wa kukurudisha kwenye sanaa?
Alishanirudisha, tukairudia hii Njiwa. Na hata nchi za nje nilizokwenda ni yeye alikuwa ananipeleka mara nyingine.
Kitu fulani umekipoteza pale bila shaka.
Yaani acha, sio mchezo. Alijitahidi kunisimamia na anakwenda kufariki. Nimetoa albamu ya inaitwa Ngoma Zetu.
Kumbe ulitoa hadi albamu ya kipindi hiki?
Yani pale anakwenda kufariki, anafariki. Ile ngoma tumetoa kama siku 7 au 6. Albamu ya nyimbo 8.
Mauzo yake yalikuwaje ama ulisimamisha tu?
Utauzaje? Sikuwa hata na hiyo nguvu ya kufikiria kwamba kuna album kutokana na jinsi nilivyojisikia. Sababu kazi alisimamia vizuri na ikatoka vizuri. Yani kila kitu kilikaa vizuri. Sasa akae sawa, tuanze kusukuma mzigo, akapata maradhi ndo kwenda kufa. Nikamwachia Mungu.
Sasa zile nyimbo za kwenye album inakuwaje?
Yani zile nyimbo nafikiria yoyote atakayenishika mkono kwa sasa nitazisukuma kwake.
Lakini zipo na ni nzuri tu.
Zipo, ni nzuri sana.
Umeshafikiria kufanya kazi na vijana wa sasa hivi?
Sana nafikiria hilo.
Kwa mfano kama Mimi Mazi hivi, ulimposti hivi Mimi Mazi, kazi nzuri safi sana.
Natamani kufanya nao sana, lakini kuwapata sasa.
Sasa hawa si simu moja tu. Mimi Mazi, Bi Patricia hapa. Mtu akisikia hiyo faster tu kama upepo mama tena.
Basi nitamwomba Mungu nifanye hivyo kama watanikubali.
Kwa nini usikukubali kama wao wanarudia nyimbo zako bana?
Nitafanya, nitawaomba.
Nilikuwa najiuliza hivi haya maneno unatoa wewe kwamba kama hii ulimsifu sana hii Rayvanny. So wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao naona mbali wenye vipaji vikubwa sana.
Nilimtamka mwenyewe kwa mdomo wangu siku ya interview ya watu na Wasafi kwamba kama atapenda mimi naomba kufanya naye ngoma.
Rayvanny.
Kwa sababu maudhui yake anavyoimba anaendana na sisi.
Kuna kama utaarabu fulani hivi.
Yani yule mtoto yuko, lakini sio yeye peke yake pale, wote wa hata Diamond anaweza kufanya vitu hivyo. Mbosso yuko hivyo, kuna yule mwingine. Wana maudhui yote hayo.
Kwa hiyo kama unafuatilia muziki wa vijana.
Nawafuatilia sana. Sababu mimi napenda muziki.
Na kilinishangaza kwa sababu kwenye Instagram yako picha nyingi niliona za wadada nini wasanii wa kike, lakini kuna siku ulimsifia Roma. Unakumbuka ulimsifia Roma bwana kama muziki wa hip hop. Wewe ni bala. Wewe unapenda hip hop ama mwanao ndo alimposti Roma?
Yaani wote tunapenda muziki. Mimi napenda Roma, nilishakutana naye kipindi fulani.
Nikaipenda sana kazi yake.
Unajua mashairi mawili matatu ya Roma hapa, bi mkubwa uchane hapa tuone miss rap fulani hivi.
Hapana. Huwa napenda nasikilizaga tu alafu naacha.
Uwezi kupita kwenye midondoko ile.
Ile nikijipanga napita.
Mpita na njiwa hapo kidogo hapo kwa kuchana bi mkubwa.
Unanipa mtihani.
Hiyo utaweza. So chana tu kwa kuchana.
Kuchana kwa kupitia njia.
Ewe njiwa.
Njia peleka salewe, njia peleka salamu, mwambie mimi huku nahangaika, namtafuta juu yangu, yeye na mimi tuko sawa, basi naomba aende kisha arudi anipe majibu, mimi nikae sawa.
Yeah. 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 Yo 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 yo. Hatari hiyo Bi Patricia.
Asante.
Twende kitaarabu kidogo. Tulisahau kupata ladha ya njiwa kwa kwenye live hivi kidogo.
Ni mdodo huipendi?
Ni mdodo ni tena si ile ilifanya remix na Pamdi.
Yes.
Pamdi, niona ulipost ile.
Ile sio remix. Hiyo ni nyimbo nyingine inaitwa Mambeza.
Ulikutana na msambaa mwenzako hapa.
Kabisa tukalitengeneza ile goma likakaa, ndio inaunguruma mtaani sasa hivi.
Kwa hiyo wewe hapo unataka kutupa ni mdodo. Sio njiwa kweli?
Nitakuunganishia.
Basi fanya mambo hivi tusikilize.
Ni mdodo mami ngwai, ni mdodo awa. Ni mdodo tati ngwai, ni mdodo.
Wow.
Ni mdodo sangazi ngwai, ni mdodo awa. Jamani mapenzi yana naona unacheza.
Hatari bwana, mapenzi yenyewe yananiumiza mimi.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu, umueleze afahamu kwamba napata tabu, hali yangu mahamumu, maradhi yamenisibu. Ewe njiwa, ewe njiwa,
Peleka salamu
kwa yule wangu muhibu.
wangu.
Kama hivyo.
Mama nakubali. Nakubali mama, uko vizuri sana. Sisi tunakuombea maisha yawe marefu zaidi, uepushwe na vikwazo kadhaa kadhaa, urudi tena kwenye mziki.
Asante. Amina inshallah. Amina. Amina.
Yes, kwenye game, kwa sababu bado tunakuhitaji sana hivi.
Amina.
Aha. Ni vyema mziki kubadilika badilika kutoka kwenye aina moja kwenda kwenye aina nyingine.
Kabisa. Kabisa. Watakaonisikia safari hii wataona. Na sijui kama watanitambua kwamba ni mimi, sijui.
Itakuwa ni balaa.
Sababu nimeimba, nimefanya vitu vya tofauti sana. Watasikia. Yaani viko kabisa jikoni, wakae tu waanze kunawa.
Na ni mwaka huu huu,
Mwaka huu huu.
miezi hii hii,
Yaani wala haiendi mbali miezi, nitachezesha hapo ngoma watakubali wenyewe.
ni kitu gani ambacho pengine ungependa upewe msaada hivi kama kusaidiwa kupush mambo yaende?
Nahitaji sana mtu anisaidie video. Napenda kufanya video lakini uwezo unakuwa hauko sawa sana.
Na video za sasa hivi ni gharama.
Ziko gharama. Halafu pia yoyote anayejisikia kunipa mimi vyombo, mimi naomba anipe vyombo alafu aone kazi nitakayoifanya.
Bendi fulani
Na nitampaisha vibaya sana.
hivi, bendi yako itaitwaje kwa
Sitakosea. Patricia Hillary au Trisha Hillary au Trisha Sound.
Trisha, Patricia.
Patricia au Trisha hivyo.
Sisi tunakushukuru sana, ila kuna mama mmoja nilikutana naye bwana, anaimba tarabu ya kwaya. Kwaya lakini ya tarabu. Sikia. Hebu tusikilize kidogo.
Nimepewa ufunguo, nimepewa ufunguo, nimepewa ufunguo, ufunguo wa ufalme wa maisha yangu. Nimepewa ufunguo, nimepewa ufunguo, nimepewa ufunguo, ufunguo wa ufalme wa maisha yangu.
Umemsikia huyo?
Huyu nimemsikia nampongeza sana kwa sababu jue music, unaweza kupiga music yoyote ukaingiza neno lolote. Huyo ameamua kupiga music ya taarabu kuingiza muziki wa dini.
Dini.
Yuko vizuri.
Anaitwa Mama Saleo, yupo kwa kanisa la Gwajima.
Hatukani. Nampongeza sana huyu mwanamke.
Na siku inabidi ukutane naye huyu mwele. Na ni mama tu kama wewe.
Inshallah.
Yeye ametoka uzeeni, amesema bwana mimi napiga tarabu za kwaya.
Yes, basi yani yuko vizuri, nampongeza sana na hongera zake sana. Pia niwashukuru sana TBC kwa kunialika leo kuja kufanya kipindi na nyinyi.
Okay. Nashukuru pia.
Nawaombea sana dua, siku nyingine mujisikie kuniita tuongee.
Ndiyo, mambo mengi.
Mkiwa na chochote cha kuniambia mama, kama mama mniambie.
Sawa.
Nimefurahia sana siku ya leo kwa kuungana na meneja wangu na mkapanga hiki kipindi.
Sawa. Ndio.
Hatimaye leo nimekuja kuhitimisha.
Ni kweli kabisa.
Nawashukuru sana, nawaombea sana, nawapenda sana TBC.
Asante mama, na sisi pia tunakupenda sana.
Kila Mtanzania aliyekuwepo popote asikilize TBC.
Haya, asante sana.
Asante.
Sawa sawa. Shukrani sana. Haya mama.
Huyu Yesu wa ajabu we, amenipa ufunguo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.